Tuangalie sasa habari za Abigaili. Samueli wa kwanza 25 mstari wa 25. Biblia inasema, nakusihi bwana wangu, wewe usimwangalie mtu huyu asiyefaa, yani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye. Jina lake lilivyo jina lake ndilo Nabali, na upumbavu anao. Lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana wa bwana wangu waliowatuma. Wapendwa, angalia jambo hili, ni kwamba wakati bado anapambana na Sauli, yuko nyikani, yuko maporini, alifika mahali akawa akifanya ulinzi katika maeneo ambayo kumbe Nabali alikuwepo hapo katika hilo eneo. Na Nabali alikuwa tajiri, alikuwa na kondoo wengi sana, alikuwa na mali nyingi sana, lakini kwa usalama alioweka Daudi, Nabali akawa salama. Daudi akafika mahali akahitaji chakula kitoke kwa Nabali, akawatuma vijana, mpelekeni salamu Nabali, mwambie mimi nipo hapa Daudi, utakachokiona bora unipe kama riziki kwa ajili ya vijana wangu, wape waje nacho. Wakaenda, walipopeleka salamu na ujumbe, Nabali akawaambia, kwani huyo Daudi ni nani? Daudi ni kitu gani Daudi? Wako watumwa wengi wanaotoroka bwana zao, yawezekana na huyo ni mtumwa amemtoroka bwana wake. Kwa hiyo mimi siwezi kusikia habari zake, anataka kitu gani? Yaani chakula ambacho natakiwa ni wape watumishi wangu nimpe yeye? Kwenda nzenu. Wakaondoka vijana, wakaenda kutoa taarifa kwa mfalme. Mfalme akaghadhibika sana, lakini kumbe tazama, kabla mfalme hajafanya safari kurudi kuja kutekeleza ubaya juu ya Nabali, alitokea mtu mmoja katika wale vijana akamwendea mke wake akamwambia, mama, tazama, ubaya umeelekea nyumba yako, kwa sababu mume wako amemjibu vibaya mfalme. Tumepeleka ujumbe kwake, lakini amesema hapana, wako watumishi ambao wametoroka bwana zao. Yawezekana huyu Daudi ametoroka bwana wake, ni mtumwa aliyemtoroka bwana wake. Siwezi kumpa chakula wala siwezi kumpa chochote. Akamwambia mfalme amesaga meno. Akamwambia hapana, hebu fanyeni haraka, fanyeni haraka. Akamwambia wasaidizi wake, mama yule Abigaili mke wake, akasema hapana, hebu andaeni chakula, andaeni mboga, andaeni nyama, andaeni divai, andaeni hiki na hiki. Na akamwambia wale vijana wapige mbio mbele yao wakiwa na punda. Mfalme anaanza safari kutoka kule aje kwa ajili ya kuangamiza familia ile. Na mfalme amenuia kwamba ataangamiza mpaka na mtoto mdogo wa kiume asisalie ndani ya nyumba ile. Wapendwa, mama yule alipomuona mfalme akateremka mpaka chini, akapomoka, akainamisha kichwa chake chini, akampazia sauti mfalme, mfalme bwana wangu, mimi nimekuja kukuona na hizi zawadi zote ni za kwako. Ninajua uliwatuma vijana kwa Nabali. Nabali mpumbavu, na ndivyo jina lake lilivyo, ni mume wangu ila, lakini hapana, hebu nisamehe mimi badala yake, pokea riziki hizi. Akazipokea mfalme, akarudi, maangamizi yakapona. Angalia wanawake wenye hekima, angalia Abigaili, mwanamke mwenye hekima, anasababisha usalama kwa familia yake. Hebu tuangalie Samueli wa kwanza 25. Tuanze Samueli wa kwanza 25:8b. Samueli wa kwanza 25:8b. Haya ni maneno ambayo Daudi aliyatuma kwa Nabali. Maana tumekuja kwa siku ya heri, uwape na kusihi chochote kitakachokuja mkononi mwako, uwape watumwa wako na mwanao Daudi. Sasa hebu tusome ili kusikia majibu ya Nabali. Samueli wa kwanza 25:10. Naye Nabali akawajibu wale watumishi wa Daudi akasema, huyu Daudi ni nani? Na mwana wa Yese ni nani? Siku hizi kuna watumwa wengi wanaotoroka kila mtu bwana wake. Wapendwa, Nabali aliwajibu kwa dharau kubwa kwa Daudi ambaye tayari Ameshapakwa mafuta kwa maandalizi ya kuwa mfalme wa Israeli, hadi anamlinganisha na watumwa wanaotoroka kwa bwana zao. Wale vijana waliporudi kwa Daudi walimwelezea vile vile alivyosema Nabali. Wapendwa, ukiendelea mbele utaona jinsi Daudi alivyokasirika sana. Akawaambia watu wake, haya, jifungeni kila mtu upanga wake. Daudi naye akajifunga upanga wake. Wapata watu 400, wanaenda watu 400 kwa ajili ya kuangamiza familia moja. Just imagine, wakielekea kwa Nabali. Tuangalie Samueli wa kwanza sura ya 25 mstari wa 14. Lakini kijana mmoja alimpa habari Abigaili mke wa Nabali, akasema, tazama, Daudi alituma wajumbe kutoka nyikani waje ili kumsalimu, naye akawatukana. Hii taarifa, kijana mmojawapo kati ya wale waliotuma Daudi anamuibia siri Abigaili mke wa Nabali kwamba mume wako amefanya makosa mabaya sana na kinachofuata ni kibaya. Daudi alikusudia kuangamiza familia nzima na Nabali. Ndipo Abigaili akafanya haraka, akatwaa mikate 200 na viriba viwili vya divai na kondoo watano waliofanyizwa tayari na vipimo vitano vya bisi na vishada 100 vya zabibu na mikate ya tini 200. Akavipakia vitu hivi juu ya punda, akawaambia vijana wake, haya, tangulieni mbele. Daudi akasema, aliyenipa mabaya badala ya mema. Yaani Daudi anasema huyu Nabali nilimlinda mimi na kondoo zake na utajiri wake, lakini nimeomba kitu kidogo ananipa mabaya. Sasa tuangalie Samueli 1:25, Samueli wa kwanza 25:23. Ndipo hapo Abigaili alipomwona Daudi alifanya haraka kushuka juu ya punda wake, akamwangukia Daudi kifudifudi, akainama mpaka nchi. Abigaili akasema, juu yangu mimi na uwe uovu, tafadhali mjakazi wako na anene masikioni mwako, nawe uyasikilize maneno ya mjakazi wako. Wapendwa, nikifupisha habari hizi, Abigaili alipata kibali kwa Daudi na kupokea msamaha, familia yake ikasalimika, yaani ikasalimika kwa maangamizi yaliyokuwa yamekusudiwa na Daudi kwa ajili ya upumbavu wa Nabali. Hapo tunaona ushujaa wa mwanamke Abigaili, anasalimisha familia yake nzima kwa kwenda kuomba msamaha. Mwanamume ambaye ndiye kichwa cha nyumba anapaswa kuwa na hekima. Wapendwa, hebu tuangalie tena habari za mtu mmoja aliyeitwa Yaeli. Waamuzi sura 4 mstari wa 21. Biblia inasema, ndipo Yaeli mkewe Heberi akatwaa kigingi cha hema, akashika nyundo mkononi mwake, akamwendea polepole, akamtia kile kigingi kipaji chake, nacho kikapenya hata kigingi hata kuingia mchangani, kwa maana usingizi mzito ulikuwa umemshika. Basi akazimia akafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, tunaenda kuona habari za huyu Yaeli. Ndugu zangu, huyu ni mwanamke ambaye alisababisha ushindi kwa taifa la Israeli, kwa sababu kulikuwa na mwanajeshi mmoja aliyeitwa Sisera na kundi lake la jeshi. Alikuja na jeshi lake kuja kupiga Israeli. Lakini huyu Sisera alikuwa na magari ya vyuma, na yeye mwenyewe amevaa vyuma, na jeshi lake ni la vyuma. Ilikuwa ni jeshi la kutisha sana. Lakini wakati vita inapigwa, ndugu zangu, hiki ni kitabu cha Waamuzi sura ya 4 mstari wa 21. Tunaona jinsi ambavyo yule mwanajeshi alipokuwa akikimbia, matokeo yake akatokea mbele za mama mmoja aliyeitwa Yaeli. Vita imekuwa ngumu, akamwita, akamwambia, bwana, njoo njoo ujifiche hapa, njoo ujifiche hapa. Yeye akafikiri yule anamtakia mema, akaingia ndani ya nyumba yake kwenda kujificha. Biblia inasema yule mama alimpa maziwa akanywa. Alipompa ile maziwa aliona kama amepata hifadhi nzuri, kwa sababu amechoka. Akanywa ile maziwa, alafu akamwelekeza mahali pa kulala, hebu jifiche hapa, lala hapa.
Alipolala hapo akampa, Biblia inasema akampa bushuti. Bushuti ni kama buranketi. Akamfunika shuka nzito, akapiga usingizi mzito pale. Vita inaendelea kule, lile jeshi linakimbizwa na huyu mtu amefichwa hapa. Yule mama alipomwona yule mtu anakoroma amelala pale, Biblia inasema alichukua kigingi. Kigingi ni kipande cha mti uliochongwa ambacho kilikuwa kinasaidia kufunga mlango. Alikuja nacho akatafuta kichwa kiko wapi. Akafika pale penye kichwa akakiweka namna hii. Akachukua jiwe kubwa akapiga kwenye paji la uso. Pa! Kile kigingi kikapenya ndani ya kichwa, halafu kikasimika chini ardhini. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Tazama, Sisera alikuwa ni adui mwenye gari la kivita la hatari, anakuja kupiga taifa la Israeli. Mama yule kapata hekima ya kumwangamiza. Yeye alifikiri amepata hifadhi, wapendwa. Na huo ndio ilikuwa mwisho wa vita ile, kwa sababu aliangamia yule. Hebu tuone katika Waamuzi sura 4 mstari wa 21. Ndipo Yaeli mkewe Heberi akatwaa kigingi cha hema, akashika nyundo mkononi mwake, akamwendea pole pole, akamtia kile kigingi katika kipaji chake, nacho kikapenya hata nchi. Wapendwa, hapo tunasoma habari za jemadari wa vita alikwenda kupiga taifa la Israeli kama nilivyosema. Jemadari mkuu wakati ule upande wa Israeli alikuwa anaitwa Baraka. Na wapendwa, Yaeli alichokifanya alimwangamiza Sisera. Kwa hiyo jemadari huyo aliitwa Sisera. Kina mama ni jeshi kubwa wapendwa, ndio maana kina mama tunawaita jeshi kubwa, kwa sababu hata katika vita wanafaa. Ni katika matukio mengi kina mama wamekuwa watu muhimu katika kanisa na jamii, hata hatuwezi kuorodhesha wapendwa. Katika Matendo tunamkuta mtu mmoja akiitwa Dorcas. Alifanya kazi nzuri ndani ya hekalu. Hata alipokufa walimwita Petro ili angalau arudishe uzima, kwa kuwa alishona nguo za watumishi. Hebu turudi nyumbani kwa ufupi. Mwanamke ndiye muhimili wa maisha ya ndani ya familia kwa kutunza watoto na baba mwenye nyumba. Hiyo kazi huifanya mama. Tuna ushahidi mwingi wa ndoa zinazovunjika, watoto hukosa uelekeo mzuri kwa tabia na maisha, pia hata amani yao wale watoto. Kina mama wengi ndio wenye uwezo kusimama yani kwenye bajeti au ratiba ya matumizi ya mwezi mzima, hasa kwa wafanyakazi. Kina mama wana uwezo mkubwa kusababisha umoja kwa majirani walio karibu, na hiyo ni kweli. Hivyo ni rahisi kujulikana mama fulani kuliko baba fulani, na wewe unajua. Kina mama ni jeshi kubwa. Kwa leo tuishie hapa. Tutaendelea na somo hili siku zinazokuja. Wapendwa, Mungu akubariki sana. Amen.